Wanafunzi wa kidato cha kwanza katika somo letu la Kiswahili. Leo tutaangazia kuhusu aina za maneno. Hapo ulipo naweza kukuuliza swali. Kama uko chumbani au kama uko ofisini au uko darasani, hebu jaribu kuangalia vitu unavyoviona hapo mbele yako. Kama uko nje, jaribu pia kuangalia. Kama unaishi kijijini, ninaamini utakuwa unaona pale kuna mbuzi, kuna ng'ombe, kuna miti, kuna nyumba, kuna barabara na vitu mbalimbali. Kama uko ndani, yawezekana ukawa kuna meza, kuna kabati, kuna sanduku, kuna feni au useme panga boy, kuna kamera kama ipo nyumbani na vitu mbalimbali, bila kusahau kama kuna vitanda, kuna sakafu, kuna madirisha, kuna milango. Maneno yote haya niliyoyataja ni maneno. Yote haya niliyotaja yanaitwa maneno. Sasa katika lugha yetu ya Kiswahili tunayo maneno ya aina nyingi. Yako maneno ya aina nyingi. Mtu wa kawaida ambaye hana ulemavu wa ulimi ama viungo vya kutolea sauti au kuzungumza, ana uwezo wa kuongea maneno kati ya 10,000 hadi 30,000 kwa siku. Lakini mzungumzaji huyu atakuwa akiongea aina chache tu. Kwa mujibu wa kidato cha kwanza, muhtasari wetu unasema ziko aina 7 za maneno. Yawezekana wanasarufi wengine wakasema ziko aina 8, lakini kwa kidato cha kwanza hadi cha 4 wewe unapaswa kusoma aina 7. Na aina hizi za maneno ndio hizi hapa: kuna nomino, kuna viwakilishi, kuna vivumishi, kuna vitenzi, vielezi, viunganishi na vihisishi. Mara nyingi tunatumia alama hizi za kuwakilisha. Kwa hiyo N inawakilisha nomino, N kubwa. Halikadhalika W kubwa inawakilisha kiwakilishi. Mifano ya maneno ambayo nimekutajia ambayo inapatikana nyumbani kama nilivyosema, vitanda, milango, madirisha, mbuzi, ng'ombe, kuku. Maneno haya ni majina. Maneno haya ni majina ya vitu, majina ya watu, majina ya mahali na kadhalika na kadhalika. Katika mada yetu ya leo, kipengele kidogo kinasema ubainishaji wa aina za maneno. Tunawezaje kuyatenga haya maneno kwamba hii ikawa ni nomino, hii ikawa kiwakilishi, neno hili likawa kitenzi? Tunawezaje? Njia ni rahisi. Ubainishaji ambayo ni maana ya utengaji. Kubainisha ni kutenga. Utengaji wa maneno katika lugha ya Kiswahili hutegemea kazi ama dhima ya neno hilo katika sentensi. Ninarudia, ubainishaji wa maneno katika lugha ya Kiswahili hutegemea dhima ya neno hilo katika sentensi husika, sio nafasi, kwa sababu neno linaweza likaonekana hapa likafanya kazi nyingine. Na kama nilivyosema, lugha yote duniani, lugha zozote duniani, msingi wake ni maneno. Bila maneno hakuna lugha. Bila maneno hakuna lugha. Kwa hiyo aina hizi 7 za maneno zinabainishwa kwa kuzingatia kazi ama dhima ya neno katika sentensi. Hapa nimetoa mifano minne. Mfano wa kwanza unasema dada anasonga ugali. Sentensi ya pili inasema sisi tunaimba vizuri. Na sentensi ya tatu inasoma afanaleki kufa hakuna breki. Na sentensi ya mwisho inasema tunakula ili tuishi. Ukiangalia mifano hii minne ya sentensi, kila moja imejengwa na maneno mbalimbali. Maneno haya kila moja imebeba dhima tofauti katika kila sentensi. Mfano wa kwanza, dada anasonga ugali. Hapa kuna neno dada na pia kuna neno ugali na kuna neno anasonga. Tukirudi katika kuyabainisha maneno haya, basi tutabidi tuzingatie nani anafanya nini na nini kinafanyika wapi, kwa namna gani. Basi tunarudi hapa kwamba maneno yote yanayodokeza mtenda au mtendo wa jambo huitwa nomino. Yule anayetenda kitendo katika sentensi, huyu tunamuita nomino.
Anaweza kuwa anatenda au anatendwa. Kwa mfano nikisema Juma anapiga, hapo Juma anatenda. Kwa hiyo atakuwa ni mtenda. Lakini nikisema Juma amepigwa, hapa Juma ni mtendwa, lakini bado atakuwa ni nomino. Ndio hii hapa tunaona sasa katika sentensi ya kwanza, dada anasonga ugali. Neno dada ndio mtenda, huyo ndio anayefanya tendo la kusonga ugali. Ugali unapokea tendo la kusongwa, kwa hiyo ugali ni mtendwa. Kwa hiyo tunaona kwamba dada huyu ni mtenda na ugali ni mtendwa. Kwa hiyo maelezo yote amekaa vizuri kwamba maneno yanayodokeza mtenda au mtendwa. Mtenda yule anayefanya kitendo na mtendwa yule anayepokea tendo, ndio tutamuita nomino. Kwa hiyo utaona kwamba katika sentensi yetu ya kwanza, dada na nomino, dada ni nomino na ugali ni nomino. Kwa hiyo maneno haya mawili, dada na ugali, ni nomino. Yale maneno yanayodokeza matendo hujulikana kama vitenzi. Kitendo kinachofanyika ndio kinachupa aina ya nyingine ya maneno ambayo ni vitenzi. Kwa hiyo neno anasonga, hiki ni kitenzi. Neno sisi tunaimba vizuri, tunaimba ni kitenzi. Kufa hakuna breki, hakuna ni kitenzi. Tunakula ili tuishi, yote haya ni matendo. Kwa hiyo tutaonesha namna hii. Kwa hiyo maneno yote yanaonyesha matendo yanayofanyika katika sentensi, basi tunaita vitenzi. Kundi lingine kwamba kuna maneno ambayo huwakilisha mtenda ama mtendwa. Mtenda au mtendwa anapoenda likizo huwa anaacha maneno yanayokaa badala yake. Maneno haya hujulikana kama viwakilishi. Kwa hiyo kiwakilishi ni neno linalosimama au neno linalokaa badala ya nomino au badala ya mtenda. Ukiangalia katika sentensi yetu ya pili, sisi tunaimba vizuri. Sisi ni kiwakilishi. Hili neno linatuwakilisha sisi, ambao hatujatajwa. Inawezekana labda mimi, labda Juma, mimi na Juma tuko wawili. Sasa wingi wetu unakuwa ni sisi. Kwa hiyo neno sisi ni kiwakilishi ambayo inawakilisha mtenda. Kundi lingine ni maneno yanayotoa taarifa ya ziada kuhusu nomino ama viwakilishi. Neno hili linakuwa linatoa taarifa ya ziada kuhusu nomino ama kiwakilishi. Ukiangalia katika mifano niliyotoa, mfano che na de, Paulo ana tabia mbaya. Mbaya hapa inatoa taarifa ya ziada kuhusu tabia alionayo Paulo. Kwa hiyo neno mbaya inakuwa ni kivumishi na inavumisha nomino tabia. Mfano de, neno wake linatoa taarifa ya ziada kuhusu kiwakilishi mbaya. Mbaya wake ametoroka. Kwa hiyo utaona kwamba neno linalotoa taarifa ya ziada kuhusu nomino ama kiwakilishi basi linajulikana kama kivumishi, kwa maana linamvumisha, linatoa sifa ya huyu mtu. Yaweza kawa sifa ikawa nzuri au ikawa mbaya. Tutakuja kuangalia katika kipengele cha ufafanuzi wa aina za maneno katika sentensi. Hapa leo tunajaribu tu kuyabainisha, kuyatenga kwamba neno gani linakuwa hapa na lipi linakuwa pale. Kundi lingine ni yale maneno yanayoonesha namna, kiasi gani, lini na wapi tendo limefanyika. Haya tunaita vielezi. Kwa hiyo kielezi ni neno linaloeleza tendo, wapi limefanyika. Yawezekana kielezi kieleze kielezi kingine, hiyo haina shida. Kielezi kina uwezo wa kueleza kielezi kingine. Mfano nikasema misitu imeyeyuka kama siagi juani huko Dodoma. Kwa hiyo imeyeyuka itakuwa ni kitenzi, kama siagi ni kielezi cha kwanza, huko Dodoma itakuwa kielezi cha pili. Haina tatizo. Lakini swala la msingi, kielezi mara nyingi kinaeleza wapi tendo linafanyika, namna gani. Kwa hiyo nikisema anatembea polepole, polepole itaonesha namna anavyotembea. Alikuja jana usiku, Jana usiku itakuwa ni kielezi kinachoeleza lini alifanya tendo la kuja. Lakini nikisema amechelewa tena, neno tena litakuwa linadokeza kiasi gani tendo la kuchelewa limefanyika. Kwa hiyo maneno yote yanayoeleza namna, wapi na kiasi gani tendo limefanyika tunayaita vielezi. Hapa ndugu mwanafunzi, tuko katika kubainisha aina za maneno katika sentensi. Kwa hiyo ukiangalia sisi tunaimba vizuri, neno vizuri linaeleza namna tunavyocheza. Kwa hiyo inakuwa ni kielezi kinachoelezea tendo hili, uimbaji wetu uko vizuri. Afanaleki kufa hakuna breki. Ukiangalia mfano huu, tutaingia katika kipengele hiki cha mwisho kwamba yapo maneno ambayo tunatumia kuonesha hisia ya mzungumzaji ama vionjo vya moyo. Mfano, mtu anapokuwa amefiwa anasikitika, lakini ukiwa umefurahi utasikia ule ama oye. Kwa hiyo tayari maneno haya yanaonesha furaha. Lakini mtu anaweza kashangaa, la haula ni mshtuko. Kwa hiyo maneno haya na mengine ya namna hiyo tunaweza tukaweka katika kundi la vihisishi ambayo alama yake ni H. Mwingine anapenda kusema Mungu wangu. Kwa hiyo maneno kama haya tunaingiza katika kundi hili. Kundi la mwisho ni maneno ambayo yanaunga wazo na wazo ama sentensi na sentensi. Haya tunayaita viunganishi. Haya yanaitwa viunganishi. Na ukiangalia katika sentensi mfano niliyotoa, kuna neno ili. Neno ili hiki ni kiunganishi. Linaunganisha tendo tunakula na tendo tuishi. Kiunganishi chaweza kuunganisha tendo na tendo, sentensi na sentensi, ama nomino na nomino. Nikisema Paulo na Hamisi wanacheza, Paulo na Hamisi, ile na inaunganisha Paulo na Hamisi. Tutakuja lakini tutachelewa. Neno lakini linaunganisha hayo matendo mawili, tendo la kuja na tendo la kuchelewa. Waliondoka mapema ili wawahi kufika wanakokwenda. Hapa kuna kiunganishi ili. Chagua hili ama lile. Neno ama pia ni kiunganishi, linaunganisha dhana mbili tofauti. Ndugu mwanafunzi, tutakuja kuangalia zaidi katika ufafanuzi wa aina hizi za maneno tutakapokuwa tunaangalia aina za nomino, aina za viwakilishi. Hapa kazi inayofanyika kwa kipindi hiki ni kuyatenga haya makundi saba kulingana na kazi inayofanywa na maneno hayo katika sentensi. Narudia, ubebaji ama utengaji wa maneno haya unategemea kazi ya neno katika sentensi. Hii ni kwa nini? Katika lugha ya Kiswahili, sijui lugha zingine, katika lugha ya Kiswahili maneno yote ukiondoa viunganishi na vielezi vichache na baadhi ya viwakilishi, hasa viwakilishi vya nafsi, maneno mengine yote yanayobaki yanaweza kufanya kazi nyingine katika sentensi. Nomino yaweza kuwa kielezi, nomino yaweza kuwa kivumishi. Waweza usielewe, lakini utakuja kuona jinsi ambavyo nimekuandikia hapa kwamba maneno yote haya ukiondoa viunganishi na vihisishi na baadhi ya viwakilishi huweza kubeba dhima nyingine katika sentensi. Hebu tazama mifano hii. Mfano wa kwanza nimesema Arusha ni mji mzuri. Tungo nzima inazungumzia mji wa Arusha. Kwa hiyo hapa Arusha itakuwa ni nomino. Lakini mfano wa pili nisema anaishi Arusha. Arusha imekuwa kielezi. Kwa nini? Kwa sababu inajibu swali anaishi wapi. Kwa hiyo hapa Arusha inakuwa kielezi cha mahali. Kwa hiyo usikalili ndugu mwanafunzi kwamba kwa kuwa neno hili basi limeambiwa ni nomino. Hapana. Hata neno kiti, kiti si lazima liwe nomino, linaweza kufanya kazi nyingine. Nikisema mtoto amekaa juu ya kiti, juu ya kiti itakuwa ni kielezi cha mahali alikokaa. Ndio maana tunasema muhimu mwanafunzi azingatie dhima ya neno katika sentensi. Katika hiyo sentensi neno hili linafanya kazi gani? Kwa sababu hata vitenzi vinabadilika, vinakuwa nomino. Ukiangalia mfano wetu hapa kwenye mfano wa tatu, afanaleke kufa hakuna breki. Neno kufa hapa sio kitenzi, hii imekuwa nomino.
Sawa, hakuna nini, hakuna break. Kwa hiyo itakuwa hii ni nomino. Japo ni kitenzi, lakini kwa nafasi yake hapa, kwa dhima inayofanyika hapa, neno kufa limechukua nafasi ya mtenda. Kwa hiyo imekuwa ni nomino. Na ndio maana ya maelezo haya kwamba si kila aina uliyoiona hapa itabaki kuwa hivyo hivyo. Kwa viunganishi sawa, viunganishi vitabaki kuwa viunganishi kwa sababu viko pale kwa ajili ya kuunganisha watu wengine au makundi mengine. Lakini kwa baadhi ya maneno mengine ni lazima uwe mwangalifu sana unapoyabainisha. Ukiangalia mfano wa 3 na wa 4, C na D hapa. Paulo ana tabia mbaya. Mbaya imekuwa kivumishi kwa sababu inaelezea tabia. Lakini ukija kwa mfano wa 4, sentensi inasema mbaya wake ametoroka. Nani ametoroka? Mbaya wake. Huyu mbaya ni mtu mwenye sifa ya ubaya. Kwa hiyo hajatajwa hapa. Kwa moja kwa moja neno mbaya hapa limekuwa ni kiwakilishi. Sasa mtu anaweza kusema mbona hapa limekuwa kivumishi, hapa limekuwa kiwakilishi? Limekuwa kiwakilishi kwa sababu huyu mwenye sifa ya ubaya hajatajwa waziwazi, ila amewakilishwa na tabia zake. Kwa moja kwa moja tutaona kwamba neno mbaya limekuwa kiwakilishi kwa sababu ya dhima. Dhima ya neno hili ni kubeba mtenda ambaye hayupo. Ndugu mwanafunzi, katika kipengele kidogo hiki cha ubainishaji wa aina za maneno, ni muhimu sana mwanafunzi wewe unayesoma kuzingatia kazi ya neno katika sentensi. Hebu chukulia neno vizuri. Neno vizuri naweza kulitumia katika sentensi likafanya kazi tatu. Kazi ya kwanza likafanya kazi ya kiwakilishi. Tazama mfano huu. Vizuri vyajiuza. Neno vizuri itakuwa ni kiwakilishi, kwa maana limebeba dhima ya vitu vizuri ambavyo havikutajwa. Neno hili hili vizuri ninaweza kulitumia katika sentensi kama kivumishi. Hapa itabidi nianze na nomino, nikasema viatu vizuri vinauzwa. Kwa hiyo neno viatu itakuwa nomino, vizuri linabaki kuwa ni kivumishi. Lakini neno hili hili kivumishi, neno vizuri naweza kulibadilisha likaenda kufanya kazi ya kielezi, nikasema anacheza vizuri. Umeona sasa kwamba nafasi na dhima, hasa hata dhima ya neno, dhima ya neno katika sentensi ndio inayoamua kwamba neno hili libebe dhima hii au lifanye kazi hii au lisifanye kazi hii. Kwa hiyo katika kubainisha aina za maneno utapaswa sana kuwa makini kuzingatia kazi ya neno hilo katika sentensi utakayo umepewa. Neno likiwa limesimama peke yake ni vigumu kuweza kulibainisha, kwa maana linahitaji kuwa na wenzake liweze kujipambanua vizuri katika dhima iliyobebwa na neno hilo. Kwa kawaida mada hii ya aina za maneno yaweza kukuchanganya. Sisi tumesema katika kidato cha kwanza na cha nne, cha kwanza mpaka cha nne, wewe utajifunza aina 7 tu. Lakini kwenye vitabu unavyovitumia wamekuandikia kuna kihusishi. Sijakiandika hapa kwa sababu ya muhtasari wetu, nasema tukufundishe aina 7 za maneno. Kihusishi kwa Kiingereza, naamini wote mnasoma Kiingereza pia, ni prepositions. Sasa hizi prepositions hizi kwenye Kiswahili zinafanya kazi ya kielezi. Neno kama au kihusishi hiki, chini ya mti, ndani ya maji. Ukiona kwenye sentensi ukisema babu ameketi chini ya mti, ni kweli ni kihusishi, lakini kazi yake ni ipi katika tungo hii au katika sentensi hii? Babu ameketi chini ya mti. Chini ya mti itakuwa najibu swali, wapi huyu babu ameketi? Kwa hiyo chini ya mti itakuwa ni kielezi cha mahali. Chini ya mti itakuwa ni kielezi cha mahali. Na ndio maana nakwambia utajifunza aina 7 tu za maneno. Labda kwa madarasa ya kule juu basi utaweza kujifunza hicho kihusishi, lakini kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne nyinyi mnajifunza aina 4 na aina 7 tu za maneno. Mtoto ametumbukia ndani ya maji. Ametumbukia wapi?
Ndani ya maji. Kwa hiyo ndani ya maji itakuwa ni kielezi cha mahali ambako mtoto huyu ametumbukia. Nomino vile vile zikifuatana mbili bila kiunganishi, nomino ya kwanza itabaki kuwa nomino, lakini inayofuata itafanya kazi ya kivumishi. Hebu angalia, neno baba ni nomino, neno mzazi nalo pia ni nomino, lakini nikiunganisha nasema baba mzazi. Baba itabaki kuwa nomino, mzazi itakuwa kivumishi. Kwa maana itakuwa ni kinabainisha, itakuwa ni kibainishi cha mzazi yupi au cha baba yupi, kwa sababu baba wako wengi. Kuna baba ubatizo, kuna baba si wa wapi, kuna baba wa kupanga, lakini kuna baba aliyekuzaa, huyo anaitwa baba mzazi. Kwa hiyo utaona kwamba dhima ya neno katika sentensi ni ya muhimu sana katika kubaini aina ya neno katika sentensi. Narudia, ndugu mwanafunzi, katika kuyagawa maneno au kugawa aina za maneno katika lugha ya Kiswahili tunagawa katika makundi saba. Lakini makundi saba kama nilivyokudokeza, ukiondoa vielezi vichache, viunganishi na baadhi ya viwakilishi, maneno mengine yote yanayobaki yana uwezo wa kufanya kazi nyingine. Umeona kitenzi kufa ni kitenzi, lakini hapa kimefanya kazi ya kuwa nomino. Tutakuja kuangalia kipindi kinachofuata wakati tutakapokuwa tunafafanua sasa hizi aina za maneno, ambao tutaangalia nomino na aina zake, viwakilishi na aina zake, hali kadhalika na makundi mengine yote ya nomino. Tutaangalia moja baada ya nyingine ili tuweze kuyaainisha vizuri katika sentensi, kwa sababu kama mwanafunzi utahitajika kujibu maswali mbalimbali katika mtihani yako kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne, ambako utalazimika kubainisha maneno, utachanganua sentensi. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba neno hili nitapewa, nitalitumiaje. Mitihani mingine utakuwa umepewa neno kama hili, neno panda. Neno panda, anakuambia neno panda utunge sentensi. Ukishatunga ulitumie kama nomino, ulitumie kama kivumishi, ulitumie kama kitenzi, utumie kama kielezi. Neno hili moja. Kwa hiyo utaona kwamba neno panda hapa naweza kulitumia kama nini? Kama nomino. Nikasema panda ni mnyama. Hapo tayari itakuwa imetumika kama nomino. Lakini kama kivumishi itabidi niweke maneno mengine. Labda niseme nyama ya panda hailiwi. Kwa hiyo panda itakuwa ni kivumishi. Lakini kama kitenzi itakuwaje? Nitatumia sentensi kuliweka ile neno, nikalipa dhima ya kufanya tendo. Kwa mfano labda panda mbegu hizi. Kwa neno panda itakuwa limesimama kama kitenzi katika sentensi. Na naweza kulitumia kama kielezi katika sentensi, nikalipa dhima ya kielezi kwamba tutakutana njia panda. Ndugu mwanafunzi, umeona jinsi ambavyo neno moja laweza kutumika katika maeneo mbalimbali kwenye sentensi? Na hii ndiyo maana ya kusema tunahitaji kuzingatia dhima ya neno katika sentensi. Tunazingatia kazi, sio nafasi. Kwa sababu nafasi, kama kwa mfano vielezi havina mahali maalum. Kielezi kinaweza kukaa mahali popote katika sentensi. Kinaweza kuwa mwanzo. Mfano neno leo, nikasema leo nitakwenda mjini. Leo itakuwa ni kielezi. Nitakwenda leo mjini. Au nikasema nitakwenda mjini leo. Kwa hiyo neno leo linaweza kusimama mahali popote, likawa mwanzo wa sentensi, katikati mwa sentensi ama mwisho wa sentensi. Halina athari yoyote. Kwa hiyo hatuangalii nafasi peke yake, tunaangalia kazi ya neno hilo katika sentensi. Na huu ndio ubainishaji wenyewe utakao kusaidia wewe kuweza kuyabaini maneno katika sentensi. Ndugu mwanafunzi, na kuomba tukutane tena katika kipindi kinachofuata ambako sasa tutaenda kufafanua aina hizi za maneno katika lugha ya Kiswahili. Neno moja moja tutaifafanua vizuri. Kwa hiyo nakukaribisha katika kipindi kinachofuata, tuwe pamoja. Asante sana kwa kunisikiliza.